Ala rasulihil karim, amma ba'd. Ama leo ni tumesali jirani na mji wetu wa Buguruni, Masjidi Sheli, na maudhui ya leo ilikuwa ikizungumzia at-tarbia, malezi juu ya watoto. Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo, malezi. Alhamdulillah. Ama leo tumzungumze bibi mmoja Abidatullah, ambaye Sheikh Nasor anampenda bibi huyu, naye jina lake anaitwa Maryamul Ghanawi min qabilatul Ghina. Tutaladhadh naye kidogo tu, then baada ya hapo tutaangalia fima ba'd. Hadithi ya Sayyidina akieleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila yaumil ithnain, kila siku ya Jumatatu, Abu Lahab katika daulatu Fatimi zilianzia hizi kuadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mazazi yanaadhimishwa kwa kaifia nyingi, si lazima tuyaone yameadhimishwa kwa kupiga matari tu, hata kwa kufunga. Naam, kwa sababu naye aliadhimisha siku ya Jumatatu. Sasa zamani kuna bibi mmoja wa Kinasara aliona watu wengi wakipita wanasherehekea, akamuuliza mtu, na inaelezwa alikuwa Suleiman Farsi, ambia wale kuna nini? Ambia yale ni maulidi yale. Nini maana ya maulidi? Akaelezwa ni watu wanasherehekea kuzaliwa kwa nabii, an-nabii al-khatim. Nini maana ya nabii al-khatim? Wallahi, as-sahaba radhiyallahu ta'ala anhum walijitahidi sana katika kuweka sawasawa imani zao, lakini baada ya sahaba walikuja at-tabi'in. Hawa tabi'in walijikita katika masala ya kielimu, yani kuna baadhi ya tabi'ina walikuwa wanatisha kwa sifa za elimu, mpaka walikuwa wakikutana na baadhi ya sahaba wanawaeleza kwamba yani wewe ungekuwa zama za Mtume, wallahi Mtume angekupenda sana. Mpaka mmoja alikuja kuelezea, nafikiri ilikuwa ni Ghazwat Badri, alimueleza Abdallah bin Umar. Abdallah bin Umar vita vya Badri alikatazwa, alikuwa mdogo. Kuna ghazwa kadhaa alikuwa akisimulia moja kati ya sahaba ile historia vile anavyoisimulia, kumbe yule Ibn Umar yuko msikitini pale, akawa anasikiliza ile historia ilivyopangika. Sahaba anakosua tu msikitini. Hata kina Imamu Nawawi walikuwa ni mafasaha sana hawa. Basi yule sahaba Mtume akamjilia tabiina yule, akaambia, hui, huyo Abdallah bin Umar ambaye ulikuwa ukielezea sifa zake unamjua wewe? Akaambia hapana, nitamjua wapi? Ni katika masahaba watukufu wa Mtume. Ambia basi ni mimi hapa. Akasema astaghfirullah, nyamazisha bwana, nasema historia makosa makosa, kumbe mwenyewe upo. Ningejua upo nisingesema, kumbe ndio wewe. Ambia naam. Nabii wa mwisho, nini maana nini, nini maana nini? Usiku akaenda kulala, iko Basra zake huko. Anas ibn Malik akawatafsiria ile ndoto aloiota, akawaambia Mtume kisha asema, man raani fil manami Laqad raani haqqan, aloniota ni mimi kweli. Kwa hiyo mama, umemwota Mtume na amekusilimisha mwenyewe, akawa Muislamu. Sasa akaambiwa urithi tuloachiwa kitabu na sunna. Nini maana ya Qur'an? Akaelezwa. Ndo siku hizo bibi huyu anaitwa Maryam al-Ghanawi min qabilati al-Ghina, akasema nadhartu lirrahmani nadharan, kuanzia leo natia nadhiri kwa Allah. Fa idha hafidhtu al-Qur'an, siku Mwenyezi Mungu akinipa uwezo nikahifadhi kitabu chake, wallahi ala utakallamu illa bih, basi mimi nitakuwa nafunga kauli za kawaida, sizungumzi neno isipokuwa maneno yangu ni Qur'an. Wa an ahujja kulla amin, na kila mwaka nitakwenda kuhiji. Na hii si israfu. Imamu Abu Hanifa karibia hija 50 katekeleza. Wa azuru qabru habibi sallallahu alaihi wasallam, alafu pia nitakuwa nakwenda kutembelea kaburi la Mtume. Imamu Abdullah al-Wasiti rahimahullah anaeleza katika kitabu kile, anasema dhata dhuha, siku fulani mchana fulani, alivyokuwa katika vichochoro vile vya nchi ya Maka katika safari ya hija, kauli ya mwanzo asema dakhaltu almasjid alharam dhata dhuha wajadtu imra'atan taqra'u alquran dhahir alqalbi. Wengine wanasema alimkuta msikitini, lakini wengine wanasema aliona watu wamesongamana pahala kama kuna tukio, akauliza man ladhi hunaka kule, faqila liya inna fi dhalika almakani fihi imra'atan la tatakallamu illa bilqur'ani alkarim. Nikaambiwa bi mmoja kila analosemezwa anajibu kwa Qur'ani. Fadanautu minha, akasema nikaona na mimi nisogee nione. Kufika bwana, yuko bibi, kila analosemezwa yeye anajibu kwa Qur'ani. Inna Allaha bihadha alkitab yarfa'u aqwaman wa yadha bihi akharin. Angalia, kupitia kitabu hichi cha Qur'ani kuna baadhi ya watu Allah anawapa sharafa, anawatilia nuru kwa kitabu cha Qur'ani, na wengine wanadhalilishwa. Usiombe wewe udhalilishwe kupitia Qur'ani, umekwisha. Naam. Basi nikampa salamu yule mama, nikamwambia assalamu alayki ya amatallah, amani iwe juu yako. Nione atanijibu nini, kwa sababu hakuna wa alaikum salam ndani ya Qur'ani. Asema faraddati ilayya salamu qailatan salamun qawlan min rabbir rahim. Akanijibu akasema kabahatisha, salamun qawlan min rabbir rahim, salamu alaikum, anasema salamun qawlan min rabbir rahim. Nikaambia ma ismuki, unaitwa nani kwani? Akaambia wadhkur fil kitabi Maryam, soma katika kitabu cha Maryam, kwamba maana yake mimi naitwa Maryam. Nikamuuliza malladhi jaa biki ila huna, kitu gani kimekuleta hapa Maka? Akanitolea aya asema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilaihi sabila. Akasema hapana, huyu ngoja. Akamwambia umekuja kumbe kuhiji, sawa. Akamuuliza hal muzawijati ant, anamchokoza tu akose neno. Are you married, umeolewa? Akanambia ya ayuhalladhina amanu la tasalu an ashyaa in tubida lakum tasukum, waumini msiulize mambo bwana, mkiwekewa wazi habari hizi zitakuumeni, pengine unanitaka na mimi ni mke wa watu. Akatafuta uchochoro mwingine, akaambia hal indaki aulad, Una watoto huna? Ni wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya. Wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardh. Tena kabla ya kumuuliza sala hilo, hal indaki aulad, alijibu wa yahabu liman yasha'u dhukur au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha. Unao watoto? Akasema naam, Mungu anayemtaka anampa watoto wa kiume. Kisha akauliza ma asma'uhum, majina yao ni kina nani? Akasema adhkuru fil kitabi kadha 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 kadha, akataja hao. Akaambia faina taakilina, sasa haya unakula wapi hapa, maana uko peke yako. Akaambia ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kinachotambaa katika ardhi kwa Mungu iko riziki yake. Akaambia sawa, lakini unaishije hapa bila maini wala rafiki, peke yako mpweke? Akaambia wa huwa ma'akum aina ma kuntum, na yeye Mwenyezi Mungu yuko pamoja na nyinyi popote mtakapokuwa. Akazidi kumchokoza, ndiyo, lakini utulivu wa nafsi, mke apate mume, mume apate mke, ili ipate kutulia. Unatuliaje wewe? Ghariza unazo. Akaambia walladhina amanu watatmainnu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatmainnu qulub. Hivyo si kwa waume wala wake, hii dhikri ya Mwenyezi Mungu. Angalia mawali hawa, wana alladhi sakharana. Hivyo wakati tunaenda njiani, nikaanza kumkimbiza mbio yule mnyama na kwenda mbio kumtisha. Wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Basi tukawa tunaenda polepole, lakini nikawa naghani naimba shairi kwa sauti kubwa. Akaambia waghdhudh min sautika inna ankara al-aswati la sautul hamir. Tukaenda kimya kimya. Tulivyofika nyumbani huko, akashuka, nikamwambia aturidina taaman, nikukirimu chakula, nikupe chakula? Akasema inni nadhartu lirrahmani sauman falan ukallima alyawma insiya, nimefunga sili leo. Sema bibi yuko sawa huyu. Mara jua likazama, akawaita watoto sasa awatume chakula. Sasa hapa nikasema nitamkamata mimi mwenyewe kwenye hesabu yangu. Imamu Abdullah al-Wasiti, aya hiyo ya kumtuma mtu sokoni akalete iftari haimo, lakini huyu bibi nadhiri yake ilikuwa sawa kweli kweli. Aimanihim nuran dhikrun wa sunnatun fama balu haliki dhulumat. Ya? Nafikiri wale ni watu wa Ethiopia. Anamtajia tu alif, basi hapo hapo anasoma aya inaanzia alif ta ya, anakwenda anaisoma Qur'an. Na pale wakati sisi tumeishika Qur'ani tulipata kutawala nchi ya Spain miaka 800. Spain Waislamu walitawala miaka 800, na Wareno ndo walikuwa wakija kufanya bahthi, tafiti kwamba hii dola ya Kiislamu inaingilika. Wakawa wanakuta vijana kwenye maskani wanaulizana, atahfadhu shay'an min alquran, una nini wewe katika Qur'an? Una chochote? Ambia, unaniuliza chochote? Hafidhtu alqur'ana kull, mimi Qur'ani yote kinyume nyume kimbele mbele, mimi nimehifadhi Qur'an. Ambia hembo ikra kidogo, mata yasar, bismillah, hasbuka, tosha tosha, ana mujawwidu alqur'ana mink, mimi sauti yangu na tartili yangu imetulia kuliko yako, wacha nikupe. Wanaanza kupita na Qur'an wenyewe. Wareno wanasema hatuwawezi. Umma unajitambua, ihtimamu ya vijana. Yani Uislamu wote bwana unatizama ujana. Mitume wote hao walikuwa vijana. Tena Mwenyezi Mungu kawafanya mabontauni, wama min nabiyyin illa min ahli alqura, hakuna mitume wa vijijini bwana, mjini. Mitume wote tauni.
Tunaona Mtume kazaliwa Maka, katikati ya mji kwenyewe pale. Kina Ibrahim alayhi salam Turkia huko katikati ya mji, Sri Lanka huko kina Sayyidina Adam. Hakuna mitume wa vijijini jijini. Sasa ukiwa kijijini watu huwa hawakuelewi. Mjini. Basi akasema fabathu ahadakum biwarikikum hadhihi ila almadina, mpaka mwisho. Akaitumia aya hiyo akawatuma watoto kwenda kuleta chakula. Kilipokuja kile chakula, qalat bismillah, akisema bismillah. Alivyokula ittajaat qalila, akalala kidogo, kisha akaamka, akawa anasumbuka sumbuka, anahangaika. Nikamwambia ya amatallah ma sha'anuki wa ma asabaki, una nini we hasa, mbona unahangaika? Akanambia maneno, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata mal hayatud dunya. Hivyo kila nafsi itakufa. Unamaanisha nini? Tayari kafa pale pale yule. Sasa Mungu kakupa nini wewe? Basi alinijibu kwa Qur'ani, innal muttaqina fi jannatin wa nahar. Ukimwiga mmoja tu umefanikiwa sana. Neemeka na kushotoni kwangu naona watu wa jahimu wanavyonikamika, na nikitizama hapa katikati, angalia ghaibu. Ghaibu ina habari kubwa. Itakiwa sisi tukanushe mushahadati, twende katika mughaibati, tuachane na nadhar, twende kwenye khabar. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Alladhina yu'minuna bilghaibi, sifa ya umini. Asema naona mpaka ile riziki yangu ambayo itashushwa leo naiona. Lakini pia kinachonipa pressure ni yale madhambi yangu, kwa sababu nikitenda kheri nasikia mchakato wa karamu wa ratibu na aqib, na wasikia wakiandika. Kwa hiyo kuliani kwangu namsikia malaika, na nikitenda dhambi kushotoni naisikia kalamu ikipita. Angalia jamaa walivyokuwa na imani hawa. Walikuwa wanacheka kama sisi, lakini vifuani mwao walikuwa na imani kama majabali. Ndio maana Mtume sallallahu mara kwa mara akiwajibisha mambo ya huko. Alimsomea Ubay bin Ka'b Suratul Bayyina, ambaye li anna Allahu amarani an aqra ilayka Suratul Bayyina, Mwenyezi Mungu kaniamrisha nikusomee lam yakunil ladhina kafaru. Mpaka analia Ubay, laqad samani ya Rasulullah, nimetajwa kabisa. Ambia ndio umetajwa bwana. Sasa huyu alikuwa qari wa Qur'an. Mtume anamsomea lam yakunil ladhina kafaru min, sio kwa sababu ya kushuka, basi tu fadhila zake. Siku anakuja Sayyidina Jibril kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanaongea mazungumzo yao. Jibril anambia Mtume, Mtume geuka, nini? Mwangalia Abu Darda yule anapita kule. Mtume, wewe unamjua Abu Darda? Ambia la haula wala. Sahaba wote mimi najua na wote ni rafiki zangu. Wote mimi hao najua na wote ni jamaa zetu hao. Hebu angalia. Na ndo mara nyingi akija hufanana na Urwa. Mara nyingine hao walikuwa na daraja ya hali ya juu. Ndugu zangu Waislamu, zama zetu za leo ni zama za alfitna. Niongee mambo mawili ili ni jamvi letu la Ijumaa. Naomba niongee mambo mawili kwa kifupi sana. Jambo la mwanzo, Allah anasema inna min kaidi kunna inna kaida kunna adhim. Hivi ni vitimbi vyao wanawake, au hivi ni vitimbi vyenu wanawake. Vitimbi vya wanawake ni adhim, ni vikubwa sana. Katika vitu ambavyo Mwenyezi Mungu kavisifu ni vitimbi vya wanawake. Wanawake, awe mamangu, awe mamako, awe dadangu, awe dadako, awe mkeo, awe mke wangu, vyovyote itakavyokuwa, wana vitimbi na kila mwezi wanatoa vile makri vyao. Hata kama awe mwema, waliya takia, lazima ule ujinajike utokeze. Mtume sa salama alikuwa mara nyingine akerwa na Sayyida Aisha walia wa Allah, mara nyingine mpaka akimtaka shwira Ali, mtoto nimrudishe kwao nini? Embu angalia sasa.
Wanawake hawana cha ushehe wala cha nini, na ole wako uingie kwa timing zao. Huwawezi wanawake. Mwanza tu hapo alikuwepo shekhe ana madrasa yake. Simulizi niloisikia hii sikuishuhudia, nafikiri ilikuwa Mwanza, kitu kama hicho. Ile madrasa yake ameizungushia fensi ya mabati, lakini ile madrasa ndani kuna msikiti, watu wanakuja kuswalia humo humo, alafu kuna kisima. Kile kisima unateremsha kopo, unachota maji, unatawadha, kisima kikubwa. Kwa hiyo madrasa na msikiti iko pale. Sasa shekhe, ili uende kwake au uende msikitini kwake, lazima uingie kwenye geti, na lile geti la kufungwa haliachwi wazi, na nyumba yake iko humo humo. Sasa mkewe shekhe ana sifa ya kuamka qiyamul layl. Hata baadhi wanasema Mtume alitaka kumwacha Sayyida Safiya bintu Huyai, akamwambia utaka umwache mwenye sifa ya kuamka peponi huyu, atakuwa mwenye sifa ya kuwa mke wako bora peponi, kwa sababu alikuwa akisimama sana usiku. Sasa mke wa shekhe anaamka usiku, shekhe analala tu kila siku qiyamul layl. Mwanamke, mume wangu uniamshe. Kumbe yule mwanamke haamki qiyamul layl bwana. Angalia vitimbi vya wanawake hivi. Sasa siku shekhe yupo kitandani anageuka, manake mkeo anasali sebleni, kuangalia anamuona mke wake kasujudu muda mrefu, kasujudu. Hapana bwana, si uswaliji ule. Unasalije namna hiyo? Kiamu saa ngapi? Itidali saa ngapi? Akasema la, au kalala, ngoja nikamuelekeze pale pale, si mke wangu. Shekhe anaamka, lo, kumbe si mke, kimeinamishwa kichwa kile kama kimesujudu, afu imechukuliwa kanga imefunikwa, kwa hiyo kama amesujudu hayupo. Ndio mmoja asema ndio maana wanaitwa Hawa. Hawa kaumbwa mwanaume bwana, mwanamke hajaumbwa, katokea kiajabu ajabu tu. Kwa hiyo muone hivi hivi, na si kwamba tunaponda, ndo alivyo. Kuingia chooni mama fulani hayupo, kuingia sijui wapi hayupo, kuingia madrasa hayupo. Saa 8 za usiku kutazama geti liko wazi. Allahu akbar, mlango wake uko wazi. Hapo huwezi kulala. Shekhe akafunga mlango wake kichi kichi. Ile kufunga, anasikia wahuni wawili wanamrudisha by saa 9 9 hivi. Haya basi, haya basi, mshikaji basi, kesho tena ukitoka nini, na pombe kanyweshwa. Kwa hiyo kumbe wangu anasali akhi, mke wangu yupo kiamu, we si mke wangu bwana. Tutaongea. Utaongea na nani bwana? Ongea na hao waliokuleta, nisikia mwanzo mpaka mwisho habari zenu. Ni mzima huu akushuhudie mke wa shekhe ametoka wapi usiku huu. Akaambia mume wangu usifanye hivyo, nitafedheheka. Akaambia la, mwanamke umwezi. Akaambia sasa basi, wewe hufai hata kuishi na mimi. Kama wewe unaweza kujiua, hata mimi unaweza kuniua. Jiue. Basi yule mwanamke akabeba jiwe kubwa, akapiga yowe, wewe nakufa, akadumbukiza kwenye kisima kile cha. Basi shekhe alitoka nduki na msuli ndani, mtoto wa watu kafa mbio mpaka kwa kisima na tochi yake ile, anatoka tu, mwanamke kaingia ndani kafunga mlango kichi kichi kichi. Mke wangu acha upumbavu, ambia we nani? Si mimi mume wako. Ambia mume wangu kalala, mimi na swali kiamu laili. Ambia la ilaha illallah. Hemfungua bwana, ambia nataka waumini wako akija asubuhi akuone umetoka wapi, shehe mzima. Mimi naswali bwana. Shehe mzima mzinzi namna kama hii, huna hata haya we. Wacha waje Waislamu asubuhi. Basi ungetoka hata na nguo na msuli, mume wangu huna hata haya. Itakillaha ya akhi. Mke wangu yaishi, ambia haya yaishi mabichi mpaka muadhini asubuhi, Allahu akbar, Allahu akbar. Mwanamke, angalieni uzinzi wa imamu.
Tena asisalishe sala ya asubuhi, wallahi haikubaliki. Basi mtaa mzima shehe katoka shehe. Hadha min kaidikun inna kaida kunna Kwani Adamu aliishi siku ngapi peponi? Siku nyingi tu. Alitolewa peponi. Kilichomponza mke wake. Naam, mke wake. Kwa hiyo wanawake Mwenyezi Mungu kawaumba hivyo, na sisi ni kama mtihani kwetu. Ndio maana si kwamba mtu tu akioa, maanake man tazawaja faqad hafadha shatra dinihi falyattaqillaha fi shatra al-akhar. Kabla hujaoa dini yako nusu, yani kama uvae kanzu nzuri kama hii, lakini mkono mmoja nusu, mguu mmoja suruali nusu, unaonekana hueleweki vile, una nusu dini. Lakini ukishaoa dini inaongezeka. Sasa inaongezeka kwa mapenzi na raha tu, kuna mambo hapo katikati, japo vitimbi vinazidi, ila Allah amevifananisha vitimbi hivi ni vikubwa, kisha akasema vitimbi vya shetani vinyonge. Inna kaida shetani dhaifa bwana. Shetani yule usomuona na ujini wake, vitimbi vyake cha mtoto mbele ya vitimbi vya kiumbe mwanamke. Kwanza mwanamke ana akili kubwa kuliko mwanaume. Yaani mwanaume kiji akili chake ni hivi, akili ya mwanamke ina uwezo wa kufanya mambo manne kwa wakati mmoja, akili yake. Wakati akili ya mwanaume mambo mawili haiwezekani. Yaani ukisikia mshika mawili moja uponyoka mwanaume. Lakini mwanamke she, yaani umkuta yuko jikoni mwanamke katulia, anapika hivyo. Tena unakuta ule moto anakoleza na miguu, anachukua mkaa, yuko makini tu anakoleza na unawaka. Time hiyo hiyo unakuta ananyonyesha hapo. Jambo la pili, time hiyo hiyo anasonga hapo hapo. Afu hapo hapo time hiyo anaongea na simu. Mambo mangapi? Wala hata usikii moto waka, hachanganyi si mnaona Wakashi Abdallah hapa. Naongea mimi na simu. Naongea na simu, yale ya simu baada ya kuongea kule juu nilopigiwa habari za huyu naongea kwa simu, unaona sasa. Kwa sababu mimi mwanaume. Umeona? Sasa huyu mwenye akili kubwa, mwenye IQ kubwa, kisha mwambiwa arrijalu qawwamuna ala nisa, unaona mchezo? Yaani ukichunga ng'ombe 100 kuna unafuu mkubwa kuliko kumchunga mtu ambaye ana akili zaidi yako, ana mtizamo kama wewe au kuliko wewe, ana hisia kama wewe, umuongoze mpaka akae sawa, si mchezo. Ndio maana wao wakitutui sisi, basi wana daraja kubwa, kwa sababu wanaweza kutuchanganya. Mi siku moja tu, siku nilitoka, mke wangu mmoja kanizoza kidogo tu, naenda kutoa hutuba ya Ijumaa, kwani kilieleweka. Yaani nilivyotoka baadhi ya waumini vile walivyonizoea, ambia shekhe, leo unaumwa. Alikuwepo khatibu mmoja, siku moja alitoa hutuba nzuri sana, hutuba clear kabisa. Watu wakasema ya hatari. Sasa wanawake wakamsifu mtaani, khatibu bwana, mashallah, anatoa hutuba huyu bwana. Mke wake kaona wivu, kwa nini wamsifu mume wangu? Akawafuata wale wanawake, ambia ile hutuba nilitoa mimi. Atuambia acha mijisifa ya ujinga, utoe hutuba. Katoa shekhe wetu. Ambia au mnataka ngome wiki ijayo nisitoe hutuba? Goma. Basi kamsubiri mume wake. Mke wangu nimetoka Ijumaa, mashallah nimejitahidi hutuba. Ambia hiyo kujitahidi inanihusu nini? Mimi nitaka talaka yangu. Yamekuwaje? Usiulize yamekuwaje, nipe talaka. Pale ndo unamuona mwanaume udhaifu. Kwani kuna tatizo? We haikuhusu, nipe talaka. Jumamosi talaka, Jumapili talaka, Jumatatu talaka, Jumanne talaka, Jumatano talaka, Alhamisi ya kuandaa hutuba. Unanipa talaka unipi?
Mke wangu kuna tatizo, usitake kujua, we niache tu, sikupendi wala sitaki, usiniguse. Wiki nzima shekhe anaenda mbio. Siku ya Ijumaa ya khutba, tena khutba ilibakia kiporo, akamalizie watu wanamsubiri. Kamwambia inaonekana we huelewi kichwa chako, sasa si utaki kutoa talaka, sasa nenda zako msikitini, wallahi ukija unikuti. Shaondoka na anaona kashafungasha mabegi yote. Shehe anaenda msikitini huku, da, subhanallah. Nikifika kwa waumini wantilia hata fatha kidogo. Sasa hutuba za zamani, alhamdulillah, sorry, hutuba za zamani unaanza unatanguliza na yule mbashiri, yubashiruhum birahmatin minhum wa ridwan wa jannatin lahum fiha naimun muqim khalidina. Yule mbashiri anakuleta mpaka kwenye mimbar kutoka mlangoni, afu ukifika pale unatoa hutuba. Sasa unanyamaza, ukifika kwa hutuba ndo unaanza. Sasa shekhe alipofika mlangoni pale kaanza kutoa hutuba mlangoni, innal hamdalillahi nahmadu. Sasa mbona anaanza kutoa hutuba kule? Kupanda kwenye mimbari bado toe hutuba, asema sijui nitamkuta kishaondoka huyu. Anasema vipi jamani, mshusheni ataharibu huyu. Akashushwa, akapanda mtu mwingine akatoa hutuba. Baada ya sala tu mbio kaenda nyumbani. Hey, hodi mke wangu. Hawa wanawake hawa, ile kutokea tu wao, mme wangu nakupenda, yamekuwa haya tena, ugomvi ushaisha, kwani kuna shida ninavyokupenda? Wallahi wanawake waone hivi hivi bwana. Akaambia kwani nilikuwa nataka nijue tu kwamba unanipenda au la. Kabla sijaendeleza kisa hicho, kisa cha mimi sasa. Hapa walikuwa wamesimama vijana vijana, mmoja kati ya wake zangu kanisikia nashuka, natoka ofisini naenda darsa. Tena nilikuwa naenda kwa Sheikh Ali Chande msikitini kwake darsa. Sasa mi sipendi asimame katikati ya masela masela hapo, japo ni vijana wangu wote. Sasa alivyonisikia ndo nataka niende darsa, ndo maksudi kaja akasimama hapo, afu kakaa kama hana wasiwasi vile. Ile kupita, yani nilijikaza kisabuni, yani nitaka nibwate pale pale, lakini hao wanafunzi wangu wataona kumbe shehe naye ana wivu namna hii. Alinichanganya, unajua ile kunichanganya. Basi nafokea fokea tu vijana, shekhe ingia, tunachelewa, mnakuwa madarweshi jamani nyie. Tunaenda mpaka kule msikitini, roho inanidunda tu. Kwa nini kafanya vile? Kwa nini kakaa pale? Watu ni min warai hijab. Hawa watu hawa. Basi naomba tu ile darsa iishi. Kwani hata kilichoongelewa kule kinaeleweka. Mawiza yenyewe nafoka foka, mkali mkali. Shekhe utaenda motoni, uwe makini. Basi narudi mpaka huko. Sasa ile narudi, kabla sijasema asema hata usifoke, nimefanya maksudi, nijue utafanya nini, nijue unanipenda, una wivu na mimi. Mambo mengine bwana ya kwanza kutia na pressure, ushaniudhi. Ambia wallahi nimefanya maksudi, na ili uone maksudi, sio maksudi umekaa ndo tabia. Ambia kamuulize fulani, kabla sijakaa nilimwambia leo namwashia shekhe moto, nione itakuwaje. Baada ya pale nikamwambia maksudi mengine usio unayaleta bwana namna kama hii. Unaona msikitini cha mbele nyuma nyuma mbele kidogo tu, udhaifu. Ndio Sayyidina Umar akimwambia Mtume mimi nina wivu, Mtume ambia wewe wivu wako cha mtoto mimi zaidi. Sayyidina Daudi alitaka kupigana na Malakul Mauti kwa sababu aliingia kakaa mwanaume ndani kwa wake zake. Maana alikuwa akitoka anafunga milango ya chuma 27, wivu aliokuwa nao. Siku anarudi nyumbani kwake anakuta mwanaume kakaa kwa wake zake. Hata salamu ilimshinda. La mwanzo, maana anta kaifa dakhalta, afu kashatoa panga. We nani, umefikaje hapa? Na kuchinja ujue brother. Akaambia mimi ndo yule sizuiliwi hata na geti la chuma, hata mbinguni mimi napasua. Karudisha panga kwenye ala, anatetemeka. We malakul mauti au? Ambia mbona unanywa blaza, endeleza kibesi chako. Ambia amani tu hapa.
Hapa amani tu hapa. Wanawake. Kisha mwanamke yule akatoka akawaambia wanawake wenziwe, vipi jamani, hutuba wiki hii nimetoa au sijatoa? Ambia hujatoa. Wiki ijayo nitoe nisitoe? Ambia bwana, tuachie shekhe wetu atutolee hutuba nzuri. Basi akamwambia, mume wangu nakupenda, wala sitaki tuachane, ila kidogo tu nilikuwa najaribu jaribu nione kama unanipenda. We, wiki ijayo hutuba ilikuwa tamu balaa kweli kweli. Ilikuwa tamu kweli kweli hutuba. Sasa hawa wanawake kwanza wana nguvu sana, miongoni mwa nguvu zao, na hata unaona serikali ikiwa inashindwa kumkamata yule jambazi mbaya, huwa wanaiga system ya Mwenyezi Mungu, hutumia wanawake. Utakuta mtu akamatiki, lakini akitumiwa mwanamke, wanasema mwanamke ni bakora ya mwanaume. Na ndio maana watafiti wa saikolojia ya kimapenzi wanasema hakuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke mjanja. Mtu mbaili hatoi pesa, shekhe hamna kitu, lakini kwa mkewe lazima anatoa. Yaani wanachokitaka tunatoa. Yaani ile si kutafuta maisha, vurugu yote mtu atafutia mwanamke. Na miongoni mwa nguvu zao kubwa kabisa, kwa sababu mwanamke anaweza kuona mpaka kiungo chako cha uzazi na asibabaike. Yaani hababaiki. Ukae uchi tena atemamate. Na udhaifu wetu sisi, usione kiungo chake, uone kidole tu, uone nywele tu, uone jicho tu. Ndio maana ile maduka ya simu Kariakoo kule, hata Allah sema fala takhdhana bilqawli, aliona mbali. Maduka ya simu Kariakoo, nendeni uone kama mwanaume mwenye sura ngumu anauza simu pale. Wallahi wanachaguliwa wanawake weupe weupe, tena wanaambia usiwe kisirani, legeza sauti. Hata ukifika, hii hapa Samsung shingapi? Hii hapa yani simu iko huku lakini unamwangalia, na hii hapa itakuwa shingapi? Yani unanunua bila kupenda, ile sauti tu ile. Angalia Jazar Firauni, waqalat imratu Firauni qurratu aini li walak. Firauni yeye chinja chinja tu. Waltaqatahu ala Firauna, wakamuokota Musa, asema iftah, fungua, kiume kike, ambia wa kiume, ambia idhbahu bisura, piga panga. Sasa alofungua lile tabuti la Musa ni Sayyida Asia binti Muzahim. Yale macho yake yakakutana na macho ya Sina Musa. Awwalu lahdha idrak, mwanzo wa kuona kitu au kupenda kitu nkuona bwana. Hata mwanamke ukimwona ingie katika brain ikapeleka katika coordination kubwa hivi hivyo. Alivyomuona Musa akampenda sana Musa, na Nabii Allah Musa akampenda huyu mama. Mungu akamwekea mapenzi makubwa, akaambia qurratu aini liwalak, huyu mtoto huyu kitulizo cha macho yangu mimi na hata wewe mume wangu Firauni. La taktuluhu, usimuue, asa an yanfa'ana, pengine akatufaa. Na kweli aliwafaa. So alisababisha imani kuu kupatikana katika moyo wa Asia binti Muzahim alayha salam. Au natakhidhahu walada, alafu wahum la yashurun, mimi nawe hata hatujazaa, basi tumfanye kama mtoto wetu huyu. Firauni asema chinja, pengine mtoto mwenyewe ndio huyu, chinja, tia kisu. Saida Asia asema huyu huwezi kumchinja, njoo mume wangu kidogo. Akamchukua mpaka ndani, akaanza kumkanda kanda. Anasema almar'a hiya masdaru sakina, mwanamke ni transformer la utulivu. Umetoka kazini umechoka, vile vidole vya mwanamke rakiki, ule ulaini wake, yani akikushikashika tu kwa kichwa, yani wewe unapoa kabisa na hela unatoa, naam, yani kabisa utulivu, baridi kabisa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu mwanamke kampa nguvu ambazo wewe huna. Ana nguvu nyingi mwanamke, karibia nguvu 17. Nguvu ya mwanzo anaweza kustahamili kuona kiungo, we huwezi. Yaani mwanaume yeye kaumbiwa istima, kaumbiwa kuona, lakini mwanamke yeye kaumbiwa kusikia. Unaweza ukapita pahala ukamuona mtu kakaa vibaya, kakaa uchi mwanamke, japo ni chizi na japo una kanzu zako, Kama umepita haraka haraka ukajikuta unarudi tena. Alafu unasema astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mungu kamjalia. Lakini lazima utizame. Na ndio maana ukimwona chizi hapa mtaani anapita pita, siku mbili tatu unamkuta ana mimba. Uliza kati wa mimba na chizi. Ukuta kati wa mimba na mheshimiwa. Kati wa mimba na mheshimiwa. Sasa hizo nguvu za kwanza. Nguvu za pili za mwanamke, kifuani na mapajani. Humu Mungu kamtia nguvu nyingi sana. Ndio maana mwanamke aweza akawa mwembamba na hifa kweli kweli, lakini akaolewa na ng'ombe nzima nene. Wewe ndio unapata tabu kichwani, Allahu Akbar. Sasa inakuwaje kwaje, inakuwaje, nini anakuhusu? Lakini wallahi ana uwezo wa kumbeba baba huyu mpaka akatulizana. Hizi zote ni fadhila za Mwenyezi Mungu kampa mwanamke. Sasa mtu mbaya kama Firauni, Mwenyezi Mungu akamtumia kiumbe mwanamke, akamvuta ndani, akaanza kumtomasa tomasa, akambania bania sauti ile, akasema tasannatuhu, akajiremba kwa ajili yake. Alafu zile sauti zile zikaanza kutoka, mke wako kama mimi, usiponisikiliza mimi. Wanasema ilikuwa kila akitaka kufanya naye haja ya tendo, Asia baada ya kumaliza periodi zake, zile siku za kushika ujauzito, yai likihitaji kurutubishwa, anabadilika. Ndio maana tunasema mwanamke ana siku zake, nyingine si zake. Kipindi hiki lazima awe na hali ya ukorofi. Hata ng'ombe kwa sisi tuliofuga, akifikia kile kipindi cha kutaka kupandwa, yai lake linataka kurutubishwa. Sasa mwanamke Mwenyezi Mungu hakumuumbia tendo la ndoa mara kwa mara. Mwanaume alivyoumbwa hahitaji tendo la ndoa tu, bali mwanaume asubuhi na mchana na jioni. Yaani mwanaume haridhiki kwa mara moja. Ndio maana wale watu wanaofanya uzinzi, mwingine hujipa moyo kwamba nikishatembea naye mara moja basi alhamdulillah itaisha. Ajue ndo ameanza kuwasha moto kwamba mapenzi hayajaribiwi. Hii ni kauli kwa mwanaume. Yeye anahitaji mara kwa mara, na kwa siku anawaza tendo la ndoa mara 7, afya yake ikiwa nzuri, na wala hahitaji place, location, popote tu pale. Mwaweza mwakao mnazika, wallahi mwazika, mwanaume anawaza tendo la ndoa. Mwanaume ana vichwa vifuatavyo. Kichwa cha mwanzo ni kichwa hiki hapa, na kichwa cha pili ni kichwa cha maumbile yake. Hivi vichwa vilivyo hivi, nitakwambieni jambo la kushangaza sana. Usikione kwamba kichwa cha huko ni kidogo, pengine ni kikubwa kuliko hichi, kwa sababu kuna baadhi wanasema Sayyidina Adam kiungo cha mwanzo kuumbwa ni hicho. Haya sasa, hiyo ni nafsi, hiyo inaitwa nafsi hiyo. Na ili ujue sasa kama una mafua makali, usije ukathubutu kuwaza matendo hayo, kwa sababu kwa siku mara 5 au mara 7 inategemea afya, haya mawazo yanakuja. Sasa ule muda wake ukifika wa yale mawazo, kile kichwa cha chini kikisubutu tu kutaka kuthubutu kusimama, angalia kichwa kinavyouma. Kichwa kinauma kweli kweli. Na ndio maana ukijaribu kumwendea ahli yako katika hali hii, kama kichwa kinakuuma, basi unavyoanza kusafiri kitauma zaidi pale ambapo unataka kufika safari. Yaani mtu anafika safari, safari si inafika huko, lakini akamata nakufa nakufa nakufa. Umelazimishwa, umelazimishwa. Hii ni nafsi hii. Sasa mwanamke Mwenyezi Mungu alivyomuumba, kwa mwezi mara 3 tu inakuja hiyo hisia, au inakuja mara 5 kwa mwezi. Kwa hiyo mwanamke ni vitu havimshughulishi. Sasa mwanaume ana tatizo moja. Kuna baadhi ya wanaume hichi kipindi hiki lazima ukutane na mkeo, kwa sababu usipokutana naye unakuta rai zake. Unajua wanaume hawajaelewa.
Ye kila siku anajua tufanye tu sawa kwa afya yako, lakini kumtibu mwanamke, kwa sababu Mwenyezi Mungu pamoja na nguvu alizompa, kuna sehemu ndogo ambazo ukimpatia anakuwa na heshima na adabu na anakupenda sana. Hizo siku hizo ukimpa, ukiwa humpi nafasi, ukikaa naye umemweza mwanamke. Na unaweza hizi siku nyingine ukawa hujakaa naye wala hana shida yoyote ile. Lakini kwa sababu hatujui, unakuta zile siku ambazo hazihitaji ndo unakomaa naye, zile siku anahitaji ndo unakuta hapo umemhepa. Alafu nguvu zako zenyewe za kubipu. Sasa nataka niwasaidie wa baba wale ambao magari yao kidogo ni mabovu. Ninapowasaidia ili nimalize maneno haya, tatizo la upungufu wa nguvu kwa kina baba, hili tatizo liko 70% duniani, na hili ni tatizo la dunia nzima. Si wa baba 7 wote ni wagonjwa, na changamoto hii inaanzia kuanzia umri wa miaka 5. Kipindi hiki haya matatizo yanaanza, na haya matatizo yanaanza, na haya matatizo yako ya sampuli nyingi, na watu wanalia nayo kweli kweli. Nishachoka, nilitaka nikueleze ukifanya hivi ndo una tatizo au hauna. Niko na rafiki yangu mzungu, kaoa mke, alikuwa anafanya masturbation. Baada ya kuoa mke anafanya tendo hilo, yani unakuta hivi tunavyozungumza hapa, unaomba udhuru Sheikh, yani ule muda wake ukifika lazima ukafanya, unakuwa mtumwa, unatoka msikitini, vyoo vya msikiti vile. Ukimwona mtu anataka dua dua sana kwa mashehe, muangalie sana. Sasa ile mikono anaona ndo inafanya maasi, basi shekhe, tuombeane dua, sasa si madhaifu. Udhaifu wako nini wewe? Kuna vijizambi vinakutesa. Hasara ya pili, nataka nikuambieni kitu kimoja, lakini situhumu, lakini jambo hili ukiwapata wanaume watano tu au 10 tu ambaye hajafanya hii shughuli ni mmoja. Niulize hapa jamani, kweli si kweli? Na ukiigusa hii issue lazima shingo zizidi. Mtu hata kama alikuwa analala lazima angalie vipi. Hii habari ina matatizo sana kweli kweli hii. Na watu wangekuwa wanajua athari yake wasingefanya. Othman Michael huyu huyu, nimeoa mabwana na miaka 21. Sasa hivi nina miaka 15 ndani ya ndoa. Kukwepa habari hizi manake yani pawa ya kujizuilia na mabaya haya ni kuoa peke yake. Utafunga mchana usiku. Yani ukichelewa kuoa umekwisha. Na ukichelewa kuoa unaweza ukashusha heshima yako, japokuwa wewe ni mwalimu mzuri tu. Wengi washashindwa bana. So hichi ni kitu cha kimaumbile, mpaka wengine wakajihusisha jambo hili, watu wa kidunia wasema hizi bwana ni hatua za ukuaji. Mimi napinga kwa sababu miongoni mwa hasara ya pili ya masturbation, utu uzimani mwako unapata matatizo ya mkojo. Yaani matatizo ya mkojo yasikie hivi hivi. Yaani unatoa flies yako, susta yako, unakuja kukojoa mkojo hautoki. Na hapo ndo umebanwa na mkojo. Mimi nishakutana na mzee amekaa na mkojo siku 6, alijaa hivi kama jagi usoni mwake. Emergency aliofanyiwa alikwenda India. Alipofika kule India, watu wasema huyu atakufa. Kwani walisubiri hata ingie hospitalini, ikachukuliwa spoko ikaingizwa chwa. Angalia hiyo kelele yake, ambia shekhe nililia kama mtoto. Asema alikojoa lita 6. Sisemi kajichua, ila miongoni mwa taathira zake. Hivi vitu ni hatari sana, kwa sababu ukitumia vile vitu unatumia kwa nguvu. Maneno yale ya Kiarabu yanasema, ikisimama dhakari ya mwanaume huwa yankuswe aqluhu, akili inapungua. Ikisimama tu basi akili inapungua. Sasa unakuta ile tendo unatumia nguvu mpaka inachoka mikono. Unahema juu juu. Sasa mikono inachoka. Wakati huo maumbile yanapasuka pasuka, mtu asikii.
Anawashwa na masabuni ya asikii mpaka amalize haja yake. Atumia nguvu nyingi. Sasa pale kwa kofia kuna solution tape zinafumuka zile. Baadaye mtu kukojoa inakuwa mtihani. Matatizo ya mkojo ni mtihani mkubwa sana. Waweza ukaondoka hivi hivi mkojo. Lakini tatizo la tatu, pia unakuwa maskini ukiwa unafanya masturbation. Yaani mtu anayefanya masturbation anakuwa maskini kwa sababu akili yake ameiharibu, inatawaliwa muda wote, anawaza wanawake wazuri wazuri. Hapati future, hawazi maisha. Akikaa pahala tu faragha, unakuta anaanza kuwaza tena yule mwanamke. Maanake masturbation ni utumwa, unajificha peke yako chooni, mwanamke umempata Kariakoo, unamvuta, unampandisha mpaka daladala, anakuja mpaka ndani, anagonga mlango mpaka anakufuata chooni, maskini we. Unaanza kumleta. Sasa ubongo ni kama mtoto mdogo, unakwambia muongo huu mkono wako sie. Kwa hiyo siku ya mwanzo upati raha, unalazimisha, baadaye ubongo unazoea vile, ukikaa tu dakika mbili, halafu pale shetani anakuambia, yani wewe una nguvu wewe, unaona hivi mara tatu mara nne, yani siku ukimshika mwanamke wewe ushaua, kakuongopea nani wewe? Siku akija yule mtu halali, yani haikubali, inataka ule ule mkono. Hii ni athari ya pili, na unakuwa dhalili. Kuna mambo mengi, lakini miongoni mwayo ni kwenda haraka katika tendo, kuwa kama kuku. Wengi wamepatwa na athari hiyo. Sasa nsitaje madhara isipokuwa nitaje tiba, na tiba leo siainishi. Juzi hapa nimesema ili mtu akabiliane na mapungufu ya nguvu za kiume, kwa sababu wengine maskini walikuwa wanasoma, amechelewa mashuleni, wengine mtu alikuwa maskini hakuoa mapema, sasa afya yake ishaharibika. Na mimi inaniuma kwa sababu wanakuja wadogo zangu wengi wako chini ya umri, mtu ana miaka 20 ana matatizo ya nguvu za kiume maskini. Wanaume ndo huu bwana. Yaani mwanaume ukiwa huna hizo nguvu unachanganikiwa, kwanza unajiona dhalili kuliko maelezo. Hata mke ndani anakuwa mkamishaathirika. Nilieleza kijikaratasi nilikitoa, na inshallah nitatoa na kitabu. Nikatoa maelezo nikasema kukabiliana na mapungufu ya nguvu za kiume. Mimi ni mwalimu wa mazoezi miaka na miaka. Na wallahi jana nilizunguka na pikipiki, miongoni mwa vitu nilivyoenda kutizama, nilikuwa nataka nitizame baadhi ya vitu kadhaa, alafu nipitie nguo za mazoezi pale Ilala Boma. Nilikuwa nataka leo mbele ya kamera hizi nivae gii zangu zile nioneshe mazoezi, kwa sababu mazoezi sisi tulivyosomeshwa, kuna mazoezi ukichukua vibaya unapinda. Unafanya mazoezi ya gym kubeba vitu vizito, umbo linakuwa kama la simba, afu unamkuta mtu anatembea upande upande, chuma kilikuwa hakijakaa vizuri. Lakini kuna mazoezi mtu akiyafanya tu anakuwa kipofu, na kuna mazoezi mtu akiyafanya tu nguvu za kiume ndo kwa heri keshamaliza. Ila kuna mazoezi haya ukiyafanya yanaongeza vitu vinne: kasi ya kunusa, kasi ya kusikia, kazi ya tafkira, ubongo unakuwa mkali, afu unaongeza hisia katika mwili. Jumamosi ni kesho. Katika wateja wangu kuna mmoja nimemwagiza kesho aje nimfanyishe mazoezi ya kupata nguvu hizi za kina baba, alafu nimwandikie vyakula ambavyo vinafaa kula. Na kuna mtu nimemwelekeza kafanya mazoezi, wallahi wabillahi watallah, leo ni siku ya Ijumaa, yuko fiti, afu ana wake wanne, na gari ilikuwa imezima kabisa, yani kabisa imezima. Na hapa hivi sasa nitaka nifungue pia upande wa tiba, mtu nimpe dawa za nguvu za kiume na nimuoneshe na mazoezi. Mwanaume kinachomuua kwake uzito, cholesterol, yani mafuta kwako yakizidi unapoteza. Vitu vitamu vitamu vimewamaliza watu. Mwanaume lazima ujitibie ulcers, ujitibie pressure, ujitibie maradhi ya sukari. Hivi vinaua vyote, lakini pia kuna utaratibu mzuri mtu akifanya mazoezi. Sasa tujiandae, wiki ijayo nitaonesha mazoezi haya na yanakuwa ni sadaka kwa wengine, na mimi kwa hilo naliweza sana sana mazoezi hayo. Mazoezi ukiwa nyumbani kwako utayafanya.
Watu walioendelea na matajiri wengi na mahoteli makubwa, ukiingia mle kwenye mahoteli au majumba yao wameweka gym kule. Wewe unajiuliza kiakili, huyu bosi anajipa tabu ya nini? Watu wameshaona athari. Mtu ana manake simba sifa yake haibadiliki. Simba ukimtoa porini ukimfuga unamuua yule, anakuwa kama mbuzi tu. Lakini simba kula kwake kwa tabu, kuinda kwake kwa shida, ndio ile sifa ya simba inabaki. Na mwanaume Allah asema wakarna fi buyutikunna bwana. Hii ni wanawake, kaeni katika majumba yenu. Sasa mara nyingine mtu maisha yake kama mimi mfano, mimi nafanya mazoezi bwana. Mfano kama mimi nikikaa ndani ndio napata pesa, kwa sababu shughuli zangu si za kutoka. Kwa hiyo unakuwa kama mwanamke, hutoki, unakaa ndani. Sasa lazima ujipe kitu cha ziada cha kufanya mazoezi. Ukikaa kama suna za wanawake, mwanamke kukaa ndani ndo anazidi kuwa na nuru, lakini wewe utakuta huna mawazo ya shilingi. Ukitoka hapo unakula, unalala, mwisho habari zinafeli. Kama imani yako ndogo, sema wanawake wanaloga, unarogwa wapi? Umepoteza sifa. Sasa wiki ijayo nitaonesha mazoezi, lakini leo mazoezi hamna. Leo kuna dawa inaitwa Dhoful Jinsia, mchanganyiko wa vitu 13, na kuna dawa ya kuchelewesha kwa wale waliojichua masturbation inzali, lakini pia kibamia. Hatutaki kibamia, tunataka dushele. Dushele dawa yake inaitwa Tawilu. Inshallah khairi. Hizi ukizichukua zitakusaidia. Wajazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.